Ni Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin nitakayekusomea habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, Mwana Sports, kata ya michezo na burudani na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema CCM yasema hata wakiungana kipigo kipo pale pale. Dr. Bashiru asisitiza kampeni za nidhamu, aanika timu za kampeni zilivyojipanga, asisitiza Watanzania kudumisha amani, kutojibu mapigo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Asasi za ndani 97 za nje 19 kufuatilia uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wadau sekta ya mifugo kupatiwa huduma bora. Habari unaipata katika ukurasa wa 11. Ajali mbaya ya ua watano ya jeruhi 10. Lakini tangazo feki la mchefuo Magufuli aagiza lipuuzwe. Naye Rais Shein asema dhamira yetu ni kila mmoja afanye biashara kisasa. Kwa habari kamili jipatie gazeti hili la Majira. Lakini katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali akizungumza na baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar juu ya mwenendo wa uchaguzi ndani ya chama pamoja na mipango mbalimbali ya kufanikisha uchaguzi wa dola unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwezi wa 10 2020. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema alazwa hospitalini miaka 8 akipumulia mashine. Ni kijana wa miaka 21 aliyelazwa tangu mwaka 2013. Lakini mama asema kila siku jioni hupenda kuangalia filamu mpya tu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Watano mbaroni kifo cha tajiri wa madini. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Waraka wa walimu wa tikisa JPM atoa tamko. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema umati wamiminika usimamizi uchaguzi, ni ajira ya muda NEC uchaguzi mkuu, waenda na watoto migongoni, polisi wa watawanya. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Watano wafa ajalini da 10 taabani. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. CWT yalaani madai ofisa elimu kumcharaza mwalimu viboko. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Dr. Bashiru asema CCM hatutumii fedha kurubuni wapiga kura. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. JPM atengua zuio walimu ngazi ya cheti. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dereva wa daladala chanzo vifo vya watu watano. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari, habari kubwa nasema Bashiru asema wapinzani jiandaeni kisaikolojia. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM azuia kufutwa mtaala cheti walimu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini mabalozi wapongeza demokrasia ya Tanzania. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Magufuli awapa raha walimu, awaondoa wasiwasi wale wa ngazi ya cheti, akisema serikali inaendelea kuwatambua na kuwathamini. Lakini asema kwa kutambua uzito wa majukumu yao zimetolewa ajira 13,000 ili kuwapunguzia mzigo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dr. Bashiru asema kipigo kwa wapinzani kipo pale pale Oktoba 28. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Mama Samia asema serikali haina mchezo mbele ya haki za wakulima. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya TimesMajira, kwenye Twitter akaunti yetu ya TimesMajira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo Tunakuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema msiwaze Kaze awahisha dawa ya Simba, lakini Mugalu Kagere watu wabaya, naye Redondo afichua alivyozamia Ulaya. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwanasport. Bingwa, habari kubwa nasema tuna biashara yetu, Simba watamba wanachofanya kwa sasa si maigizo, ni mikakati iliyosukwa ikasukika. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Naye Carlinhos apewa Onyango, aelekezwa jambo la kumfanyia Mkenya huyo. Mukoko awataka Louis Chama Tuisila, naye ana jambo lake. Na Tshabalala wawa akijipendekeza amekwisha. Habari hii unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Bingwa. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Habari kubwa inasema Samatta kuongeza mzuka kambi ya Taifa Stars, na Sven awaweka kiporo Yanga akasirishwa na rafu. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Simba ya moto VPL na Ndemla Feitoto viungo bora zaidi Ndairagije. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Samatta awasili kuikabili Burundi, na Sven afunguka siri ya ushindi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Samatta atua kuongeza mzuka Taifa Stars, lakini Yanga kuingia chimbo leo kuiwinda Simba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania Fikra Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema serikali kudhibiti mapato Yanga na Simba, lakini polisi Tanzania yaipigisha kwata KMC. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari. Nao Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Simba na Yanga viwango tu, lakini Samatta ulimwengu waongeza mzuka Stars, lakini TFF kukarabati viwanja. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nikukumbushe tena mtazamaji usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Hapo una like, una share, pia comment na subscribe. Ukitana on notification utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Harutayuga na Michael Muhina. Nikutakie siku njema.